Kũndũ ũtarĩ kwao na niĩ ndĩ wa Kenya na gũciarĩrwo kuo niĩ na gũkũrĩra kuo.
Ni ghadhabu na simanzi iliyowalemea jamaa hao wa familia za kurandaranda mitaani kwa kuwa hawakuweza kumzika mwenzao Helen Nyambura, mama ya watoto wanne kutoka mtaa wa Huruma.
Na tumejikaza tukafika mpaka mahali hapa, unaona, na hiyo mlima yote tu tukikuja tukikazanaga na.
Wanasema kwamba wasimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta wametia masikio yao nta na kuwazungusha kwa mwezi mzima sasa, wakidai kulipwa gharama ya hospitali kabla ya mwili wa Helen kuachiliwa.
Tunaambiwa tuende tutafute pesa, wewe mwenyewe huna kazi, wewe mwenyewe bado uko kwa rehab program. Sasa tunaulizaje, tunaelekea wapi sisi ma street?
Iko huko kwa finance manager, huyo ndiye anakataza hiyo maneno. Angetupatia tungekuwa tulienda kitambo, hata tungekuwa tunawasumbua. Tuongezee pesa tutoe wapi? Tukaiba vibati za wamama ndio tukalipe huko. Anataka tuanze kuiba tupigwe risasi.
Kwa muda wa mwezi mzima wamekuwa wakija hapa wakitarajia heri kuwaangukia, lakini hawakufaidika hata baada ya kuchangisha shilingi 5,000 tu ambazo walinunulia sanduku la kumzikia.
Kama sisi, kama hao vijana waliweza, huyo mama aliweza ku afford mkokoteni na sanduku, ni pesa gani nyingine? Pale kumejaa zile magari za Hes, gari za mapesa, na sisi gari ile Mungu ametuwezesha ya kufikia ni mkokoteni, na hiyo ndio uwezo wetu, hatuna pesa ingine.
Hatimaye mwili wa Helen uliachiliwa na Helen Nyambura akazikwa katika makaburi ya Lang'ata, nyoyo za jamaa na marafiki wakizipiga kondi kujua kwamba hatimaye amepata nyumba ya kupumzikia japokuwa alikuwa hana makao. Damaris Kitavi, KTN Leo.